Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf alazim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Watukufu wa Kiislam, ikiwa bado tupo katika kuelimishana na kuelezana faida mbalimbali na adhkari mbalimbali ambazo zinapatikana katika hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Leo kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala nimekuja na kitu kingine kabisa, kitu kigeni kabisa, na faida zake ni kubwa sana ikiwa utadumu nazo. Kitu chenyewe ni hichi, hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, wa qala Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Bwana Mtume anasema katika hadithi, khalaqa Allahu malakan yawma khalaqa as-samawati wal ardh, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimuumba malaika siku ambayo aliyoumba mbingu na ardhi. Siku Allah alipoumba mbingu na ardhi, basi siku ile akamuumba malaika. Malaika yule alivyoumbwa na Allah, wa amarahu an yaqula la ilaha illa Allah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwamrisha yule malaika baada ya kumuumba aseme maneno haya, la ilaha illa Allah, fahuwa yaquluha. Malaika yule akawa anasema maneno hayo la ilaha illa Allah baada ya kuumbwa. Tena Mtume anasema madda biha sautahu, malaika yule akawa anaikaza sauti yake kwa hali ya juu, akawa anatamka kwa hali ya juu sauti ile, la yafraghu minha hatta yunfikha fi suri, hatoacha kusema maneno hayo malaika huyo la ilaha illa Allah Muhammadan Rasulullah mpaka siku ya Kiyama litakapopulizwa parapanda. Allah Subhanahu wa Ta'ala alipoumba mbingu na ardhi akamuumba malaika. Malaika huyu Allah akamwamrisha aseme la ilaha illa Allah Muhammadan Rasulullah. Malaika yule akawa anasema maneno hayo la ilaha illa Allah Muhammadan Rasulullah, na kisha akasema maneno hayo kwa sauti ya juu, na Mtume akasema malaika huyo hatoacha kusema kwa sauti ya juu mpaka siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu amewajalia viumbe wake kutamka maneno hayo. Je, mimi na wewe tukitamka maneno hayo itakuwaje? Ndio maana tukaambua hizi faida na fadhila tuzijue na tuzifanyie kazi. Malaika tukatamka maneno haya, na sisi inatakiwa tutamke maneno hayo kila wakati. Lakini hadithi ya pili pia, qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi, man qala la ilaha illa Allah wa madda biha sautahu askanahu Allahu aljannata darul jalala. Mtume anasema mtu yeyote atakayesema la ilaha illa Allah kisha akakaza kwa sauti ya juu, ukasema la ilaha illa Allah kwa sauti ya juu ukakaza, basi Mtume anasema askanahu Allahu aljanna, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atampa pepo mtu huyo, tena daral jalal, tena pepo yenye nyumba ya ukazi, pepo yenye nyumba ya ukazi, atakaa milele katika pepo hiyo, ukitamka la ilaha illallah Muhammadan Rasulullah kwa sauti ya juu. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala tusiache kutamka maneno haya, asitunyime fadhila zinazopatikana katika kalima ya la ilaha illallah Muhammadan Rasulullah. Usisahau kufuatilia darasa zangu, usisahau kubonyeza neno subscribe hapo chini ili uwe wa kwanza kupata darasa zangu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.